Naam. Karibu tena mpenzi msikilizaji katika simulizi yetu sehemu ya 5. Simulizi hii inaenda kwa jina la SITOSAHAU na tutaanzia pale ilipoishia. Baada ya wote kuwa nzui, muda mwafaka wa kuonyeshana ufundi uliwadia, huku nikiwa nimepania kumpa vitu special ambavyo hajawahi kuvipata tangu azaliwe ili aweze kunioa. Kama nilivyokuwa nimepania, nilifanya kila aina ya njia mpaka nikafanikiwa kumridhisha Maboe ambaye kiasi kwamba alipoteza mpaka ufahamu kwa mapigo ya kijanja ambao nilimpatia. Sijisifii, lakini ulikuwa usiku ambao usiosahaulika katika maisha yangu yote niliyokuwa nimepitia. Yo, se, da, umenipatia. Sina shaka lolote na wewe. Hii ndo ticket ya moja kwa moja ya wewe kuwa mke wangu, aliniambia Maboe huku akiwa amelegea mara baada ya shughuli ile pevu. Mbona hapo nimejaribu tu, nilimwambia Maboe. Ina maana una utundu mwingine zaidi ya huu? Maboe alishangaa. Hapana bwana, nakutania. Mimi mgeni wa mambo haya, nilimjibu Maboe kisha nikaelekea kuoga. Baada ya kutoka kuoga, Maboe naye alienda kuoga kisha akaelekea chumbani mwake kwani alikuwa amechoka kweli kweli. Maisha yaliendelea vizuri kabisa mpaka nikawa najihisi nipo peponi, kwani nilichokuwa nakitaka alikuwa ananipatia. Nilinenepa sana huku ngozi yangu ikaanza kuwa nyororo kabisa kama mtoto mdogo mwenye matunzo. Nilipomaliza mwezi mmoja kwa Maboe, tumbo langu liliendelea kuongezeka mpaka nikawa naona aibu kutoka nje, na ndipo nilimwambia Maboe afanye kama tulivyokubaliana. Baada ya kumwambia hivyo, aliniambia nisubiri mpaka mimba itakapotimia miezi 5, na ndipo zoezi litakapofanyika vizuri, huku katikati akiwa anaendelea kunitumia kadi alivyokuwa anataka. Nilimvumilia kama alivyosema, ndipo muda ulipofika aliponiita kisha akaniambia, ni muda mwafaka ambao tunakwenda kufanya kama ulivyosema. Cha msingi tu usiogope wala kuwa na wasiwasi, ila lolote linaweza kutokea. Kama upo tayari niambie. Maboe aliongea huku akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Nipo tayari, tena naona kama umechelewa maana hakuna kitu kinachoninyima amani kama hili tumbo. Niliitikia huku kwa mbali roho ikiwa inanidunda. Kwa sasa naomba tuende kwenye chumba cha siri. Maboe aliniambia. Sawa, niliitikia. Niliongozana naye kwenye chumba kidogo ambacho hapo awali nilidhani ni store. Niliongozana naye kwenye chumba kidogo ambacho hapo awali nilidhani ni store. Ndipo niliposhangaa kukuta vifaa vya aina yake na kitanda cha kulaza wagonjwa. Niliogopa sana, lakini nilijipa imani kwani nilikuwa namwamini sana Maboe. Naomba utunze sana hii siri. Kila ulichokiona humu ndani kibaki humu humu, kwani nafanya hiki kwa kujiiba sana. Ikibainika ni hatari kwa maisha yangu, lakini pia ni hatari kwa kibariwa changu. Maboe aliniambia, usiwe na wasiwasi, siri nitaitunza na isitoshe mimi ni mke wako, hivyo siwezi kukusemea wala kukuombea mabaya. Nilimwambia hivyo Maboe. Baada ya muda mfupi alimimina dawa maji kwenye mfuniko mdogo kisha akaniambia ninywe ile dawa. Nilifanya kama alivyoniambia kisha akaniongezea mfuniko mwingine. Ndani ya dakika 3 hivi tumbo lilianza kuniuma hatari mpaka nikaona kifo kimenikaribia. Nilijiviringisha huku na huku lakini bado tumbo lilizidi kuniuma. Mama, mama uko wapi mama yangu, nakufa mama, nakufa. Nililia. Nyamaza kulia. Unapaswa kuvumilia mpaka siku 2 au 3 ili kijusi kiwe kimejiachia chenyewe kwenye mfuko wa uzazi. Maboe aliniambia. Yo, kwani hukuniambia mapema wewe? Mama, mimi nakufa jamani, siku 2 simalizi. Nilitoa kilio kikali huku maumivu yakiwa yanaongezeka kila dakika. Baada ya muda mfupi maumivu yalikuwa makali sana mpaka Maboe mwenyewe akaanza kuogopa kwani hali yangu ilikuwa inatisha. Kwa kuona hivyo, alinipiga sindano ya ganzi kisha akanipa vidonge vya kuleta uchungu. Ndipo nilipoanza kuhisi kama nataka kujifungua. Uchungu huo niliokuwa naupata wala asikwambie mtu, kwani hausimuliwi kabisa. Ndipo nilipoanza kukumbuka marehemu mama yangu. Maboe alivaa gloves kisha akashika kifaa fulani ambacho kilikuwa kama mkasi, kisha akaingiza kwenye njia yangu ya uzazi, lakini nilikuwa sisikii maumivu yoyote mara baada ya ganzi hiyo. Baada ya dakika kama 20 hivi alifanikiwa kutoa kijusi ambacho kilikuwa na umbo kama panya, kisha akakidumbukiza kwenye beseni. Kuja kuangalia vizuri, damu zilikuwa zinanichuruzika kama mfereji wa maji. Maboe alifanya kila njia huku akionekana kuwa muoga sana. Nilitishika sana lakini baadaye damu zilipungua huku nikiwa hoi bin taaban.
Baada ya muda kidogo aliniwekea drip kwani nilikuwa hoi, ndipo kwa mbali nilipoanza kupata auheni. Niliendelea na matibabu hivyo hivyo kwa takribani wiki 2, huku sura yangu ikiwa imepotea na mpaka shepu yangu ilikuwa imepotea kabisa. Baada ya wiki 3 hivi nilianza kupata nguvu kwa mbali, kisha nikaanza kutembea kwa tahadhari, kwani ningesombwa na upepo kama ungenipitia sehemu niliyokuwepo, maana nilikuwa nimekonda kama ng'ombe aliyemeza nguo. Wakati nikiwa hivyo, Maboe alianza kuonyesha dalili za kunitenga kwa mbali, kwani mabadiliko yalianza kuonekana, lakini nilikaa kimya bila kuongea chochote. Siku moja nikiwa nimesimama, ghafla haja ndogo ilishuka yenyewe mpaka nikajishangaa mwenyewe ni nini hiki. Nilitaka kumwambia Maboe lakini niliogopa pia, niliona aibu sana kumwambia tukio hilo. Tukiwa tumelala kitandani, nilijishtukia haja ndogo inanitoka na kulowanisha mashuka yote yaliyokuwa kitandani. Wewe, umeanza lini kukojoa kitandani? Huna hata aibu unanikojolea? Hufai kuwa mke na kesho uondoke kwangu hapa. Maboe alinifokea. Samahani mme wangu, nilikuwa naota tu ghafla nimepitiwa, naomba unisamee, na wala mimi siko hivyo na sijawahi kufanya hivyo mpaka nakuwa mimi. Najishangaa. Nilimjibu Maboe kwa aibu sana, kisha nikatoa mashuka na kutandika mengine masafi. Haya, ila ukirudia tena sitokuvumilia hata kidogo. Hii ni aibu kubwa sana, na mambo haya wanapaswa kufanya watoto wadogo. Maboe aliongea huku akionekana mwenye hasira. Jamani mme wangu, inatosha. Kwani nishawahi kufanya hivi? Ni leo tu, ninaomba samahani, nilipitiwa nikiwa ndotoni. Nilimjibu kwa aibu. Baadaye tulilala huku rohoni mwangu nikiwa na aibu kweli, mpaka nikawa najiuliza kwa nini imenitokea. Sikupata jibu, kisha nikaendelea kuuchapa usingizi. Ilipotimia mida ya saa 10 usiku nilihisi kubanwa na haja ndogo, na kabla sijanyanyuka kitandani nilijikuta haja ndogo inatoka yenyewe kwa kasi mpaka nikamlowanisha tena Maboe. Wewe, unanikojolea? Unanikojolea mara nyingine? Sasa basi, mimi na wewe leo kitaeleweka. Maboe alifoka kisha akanyanyuka kitandani kwa hasira kali. Nilibaki kimya kabisa huku nikiwa sijui niongee nini, maana ilikuwa mara ya pili sasa. Maboe aliondoka kitandani hapo kisha akaenda kujilaza kwenye sofa huku akigomba kweli. Nilianza kutokwa na machozi huku kwa mbali nikianza kudhani ni mzimu wa mama unaonifanyia mambo haya. Kulipopambazuka, Maboe aliniambia nikusanye kila kilicho changu niondoke, kwani hakuwa tayari kuwa na mimi tena. Naomba ufunge mizigo yako na uende kwenu. Siwezi kukaa na mtu mchafu kama wewe. Kwanza mpaka hapa nimevumilia sana, maana umekonda, yani sina hata hamu. Sidhani hata utapata kama mtu hata wa kukushtua hata huko barabarani. Maboe aliendelea kutoa mabango. Jamani, kwani kukonda hata mimi napenda? Sipendi mme wangu, ila ni hali tu. Lakini kumbuka kipindi sijawa hivi nilivyokuwa nakupa mambo mazuri. Nilimwambia Maboe huku machozi yakiwa yanalenga kwa mbali. Mavi ya zamani hayainuki wewe. Maboe aliniambia. Sawa. Ila nini? Kwanza mimi nina mke wangu na watoto watatu hapa. Hapa nipo kazini lakini huwa wanakuja. Na kuomba uondoke, usiniletee matatizo katika familia yangu na ndoa yangu. Bila kupepesa macho wala mdomo alitamka mbele yangu. Ebo, unasemaje? Yaani kunichezea kote mpaka umenilegeza leo hii unaniambia una mke? Kwa nini hukuniambia mapema? Sasa kwa taarifa yako siondoki, labda uniue. Nasema siondoki maana umeshanimaliza usichana wangu mpaka sasa hivi pete inaporepeta. Unataka nani yale mabaki yako? Nilimfokea kwa nguvu lakini moyoni nilikuwa naogopa sana. Usichana gani uliokuwa nao wewe? Msichana anapataje mimba? Naomba uondoke, la sivyo nitakutoa kwa nguvu. Maboe aliongea. Nilibaki kimya bila kuongea chochote. Ndipo begi langu lilipotupwa nje kisha akanivuta kama mtoto mdogo, maana mwili wangu ulikuwa mwepesi sana kama upepo. Baada ya kuniweka nje, alifunga mlango kwa kufuli kubwa kisha akaondoka kuelekea kazini. Nilianza kulia kama mtoto mdogo huku nikiwa sijui hata hatima ya maisha yangu. Kwa kuwa nilikuwa nimeshatoa mimba, nilianza kuwaza kurejea nyumbani kwani sikuwa na ujanja tena. Niliinamisha kichwa kisha nikabeba begi langu mgongoni, nikaelekea kituo kidogo cha magari ya kuelekea nyumbani kwetu. Kila nilipokuwa ninakatiza watu hawakusita kuniangalia kutokana na jinsi nilivyokuwa nimekonda. Nilipiga moyo konde nikaendelea na mwendo mpaka nikafanikiwa kupanda magari ya kuelekea nyumbani. Wakati naelekea nyumbani, sikutoa taarifa yoyote kama nakuja, maana nilijua kuwa mzee angeweza kunifukuza hata kabla sijafika nyumbani. Nikiwa kwenye gari nimekaa huku pembeni nikiwa nimepakana na mdada mmoja mzuri kweli ambaye alikuwa amejivalia miwani. Nilianza kuhisi haja ndogo kwa mbali.
huku nikijibana ili tukifika kituo cha mbele niweze kujistiri. Ndani ya dakika moja tu haja ndogo ilianza kunitoka bila break, mpaka dada huyo nilikuwa nimekaa naye akaloanishwa miguu na viatu vyake. Alikuwa amevaa raba nyeupe. We dada, kwa nini unanikojolea? Nakuuliza, unanijua mimi ni nani? Konda, njoo uone abiria wako alichokifanya humo ndani ya gari. Dada huyo alimuita Konda huku abiria wengine wakabaki na mshangao. Samahani dada yangu, hata mimi sikupenda itokee. Nilijitetea kisha nikaanza kumfuta na kitambaa huku aibu niliyokuwa nayo nikatamani kujiua kabisa. Konda alianza kusogea taratibu kuelekea eneo la tukio huku nzi wakiwa wanarukaruka kwa furaha kutokana na harufu kali ya haja yangu hiyo ndogo. Abiria waliokuwa karibu na mimi walinyanyuka wote kisha wakasogea mbele huku wakiwa wananilaumu kwa hasira kweli. Wewe dada mzima unajikojolea mpaka unazidiwa na watoto wadogo. Huu ni ujinga wa juu, ungesema tungesimamisha gari. Naomba usafishe gari maana hii ni biashara. Kondakta alifoka kisha nikajikongoja na kuanza kusafisha gari hilo. Ama kweli ni siku ambayo sitoisahau katika maisha yangu yote. Mdogo mdogo hatimaye tulifika kisha nikashuka kuelekea nyumbani. Mnamo mida ya saa 7 mchana niliwasili maeneo ya nyumbani kisha kwa mbali nikamwona mlango uko wazi. Hatimaye mnamo wa mida ya saa 7 mchana niliwasili maeneo ya nyumbani kisha nikaona kwa mbali mlango upo wazi. Nilipunguza mwendo kisha taratibu nikaanza kuufuata mlango wa nyumba yetu. Nilipofika niligonga hodi, ndipo mzee alipotokezea akiwa na mshangao kisha akasema, "Umerudi tena eh? Sitaki kesi za mimba nyumbani kwangu, rudi huko ulipokuwa." Baba alinifokea. Samahani baba, kwa sasa mimba sina, naomba unisamehe kama mwanao. Nilipiga magoti chini kisha nikamwomba msamaha. Kama kweli huna mimba njoo nyumbani, ila kama umedanganya, mimi na wewe kitaeleweka. Kwa mbali mzee alianza kunielewa. Niliingia ndani kisha nikapewa chakula. Jioni Rebecca baada ya kutoka shule alinikumbatia kwa furaha kisha akatokwa na machozi maana hakuamini kabisa. Maisha yaliendelea, lakini suala la kutokwa na haja ndogo bila mimi kujizuia liliendelea kukua kila kukicha mpaka nikaanza kuona kero. Siku moja tukiwa tunakula chakula sebuleni, ghafla haja ndogo ilinitoka kisha ikatiririka kwenye sakafu kuelekea sehemu aliyokuwa amekaa mzee. Ndani ya dakika moja tu nilisikia shavu langu linawaka moto kwa kofi kali ambalo aliachia mzee. Hakuongezea neno, alitupa begi langu nje kisha akafunga mlango. Nilianza kulia huku nikiwa sielewi kwa nini nashindwa kujizuia mara ninapohisi haja ndogo. Kwa kuwa ilikuwa usiku, nililala nje kibarazani huku mbwa akinishambulia kwa kasi sana. Saa 11 alfajiri nilipata wazo kuwa sehemu pekee ambayo naweza kupata msaada ni kwenye parokia iliyokuwa karibu nasi. Ndipo nilipobeba begi langu kisha nikaelekea kwenye nyumba ya masista. Mnamo mida ya saa 12:30 asubuhi nilifika kisha nikagonga hodi na baadaye kidogo mlango ulifunguliwa na sista mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sister Gaudiosa. Kristo, nilimsalimia. Tumaini letu, aliitikia. Baada ya salamu hizo wote tuliingia ndani. Na baada ya kufika ndani nilikaribishwa kisha nikaanza kujielezea shida zangu zote kwa Sister Gaudiosa ambaye alinionea huruma kisha akaniambia atanipa sehemu ya kuishi kwenye nyumba hiyo ya masista. Nilifurahi sana kwa wema wake kwani bila yeye sijui ningefanyaje. Baada ya muda nilimueleza tatizo la kushindwa kubana haja ndogo kisha akanipeleka kwenye hospitali ya kanisa ambayo ilikuwa karibu na nyumba ya masista. Baada ya kunifikisha niliwaelezea yote mwanzo mpaka mwisho. Ndipo waliponipima na kunipa majibu kuwa nina fistula. Kwa mara ya kwanza nilishangaa kuambiwa hivyo kwani sikuwahi kumuona mwanamke yeyote mwenye ugonjwa huo, isipokuwa niliwahi kusikia matangazo kwenye redio kuwa fistula inatibika. Nilianza kupatiwa matibabu chini ya uangalizi mkubwa kisha baada ya miezi mitatu hivi nikafanikiwa kupona kabisa. Nilimshukuru sana Sister Gaudiosa. Ndani ya muda mfupi nilianza kunenepa mpaka nikawa najishangaa kwani nilikuwa nakula vizuri kabisa bila wasiwasi wowote ule. Sura yangu na ngozi yangu vyote vilianza kung'aa kweli mpaka vijana kanisani wakawa wananichungulia punde nilipokuwa natokeza mbele yao. Ama kweli niliamini hakuna mtu mwembamba hapa chini ya jua, kwani mwili wangu ulizidi kupanuka kwa sasa mpaka watu wakaanza kuniambia nipunguze kula, lakini mwili ulibaki hivyo hivyo. Baada ya kuzoea mazingira vizuri, nilijiunga na kwaya vijana kisha nikabahatika kupata cheo cha uhamasishaji ambapo mara nyingi nilikuwa nikipewa nafasi ya kwenda kutoa matangazo mbele ya waumini. Siku moja baada ya misa takatifu, nilitoka nje nikawa naongea na rafiki yangu, ndipo ghafla mzee wangu alipokuja mbele yetu kisha akasema, "Mwanangu, nasikia unakaa parokiani hapa. Pia leo umeimba vizuri sana, lakini na jambo moja nataka kukwambia. Naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia, kwani nimeshatubu kwa baba paroko, ndio maana leo nimeanza kusali."
Mzee wangu aliniambia huku akiwa anaangalia pembeni. Yaani baada ya kuniona leo hii nipo hivi ndio umejileta na mikoti yako ili unishawishi nirudi nyumbani? Ngo, sirudi tena, naomba uendelee na maisha yako. Kwani kama ningekuwa mwanao wala usingenifukuza. Nilimjibu kwa hasira. Ni wewe unayenijibu hivi au ni mwingine? Kama ni wewe utanikumbuka. Mzee alijibu kisha akaondoka huku akiwa amekunja uso wake. Ama kweli nilimchukia sana baba yangu mpaka nikawa nahisi kichefuchefu kila nilipojaribu kukumbuka yote aliyonifanyia. Baada ya muda nilirudi nyumbani kisha nikaanza mapishi, kwani Sister Gaudiosa umri ulikuwa umeanza kumtupa mkono. Niliendelea kuishi kwa furaha mpaka nikawa napewa nafasi ya kupamba altare, jambo ambalo liliendelea kunipa nguvu na heshima kwa watu waliokuwa wananiona. Wazee mabibi hawakusita kunipa heshima zangu kama mtumishi mzuri wa kanisa, na mpaka wakati mwingine nikawa ninaona aibu. Baada ya kuzoeleka parokiani hapo, mabadiliko yalifanyika katika wasaidizi wa nyumba za mapadri ambao walikuwa mabinti wawili, kati yao mmoja wao alifukuzwa na mwingine akahamishwa kwenye parokia nyingine. Ndipo nilipofanikiwa kuchukua nafasi hiyo. Nilifurahi sana tena sana, kwani kwa mapadre maisha yalikuwa mazuri zaidi kuliko kwa masista. Niliendelea kunenepa kweli mpaka watu wakawa wanaendelea kuteseka na shepu langu, lakini walikuwa wanashindwa kueleza hisia zao wazi kutokana na cheo nilichokuwa nacho. Nikiwa hapo kwa mapadre, nilikuwa nafanya kazi ya kupika, kusafisha mazingira pamoja na kudeki vyumba vyote bila kusahau kufua mashuka. Siku moja mida ya saa 2 usiku, mara baada ya kumpelekea chakula Padri Gabriel aliniita kisha akaniambia, najisikia uchovu na usingizi, lakini chumbani huko hakujadekiwa vizuri, maana nahisi kama vumbi vumbi. Hebu nenda upitishe maji. Padri Gabriel aliniambia. Asante baba. Niliinama nikakunja goti mbele yake kisha nikaenda kufanya usafi. Baada ya kufika chumbani nilianza kudeki, mchanga mchanga ulikuwepo, kisha nikamaliza kutandika kitanda. Nilitoka nje kisha nikamwaga maji machafu. Na baada ya muda mfupi nilienda kutoa vyombo mezani kwake, kisha Padri Gabriel akasema, umesafisha na kutandika vizuri? Aliniuliza. Ndiyo baba, nilimjibu kwa hekima. Njoo tuone kama umesafisha kweli. Asante sana. Nilishukuru kisha wote tukaingia chumbani, kisha taa za chumbani zikazimwa. Mpenzi msikilizaji, na hiyo ndo sehemu ya mwisho kwa upande wa sehemu ya 5. Tafadhali endelea kuwa nami, tukutane tena katika sehemu ya 6 ya simulizi hii ambayo inaenda kwa jina la Sitosahau, na utaipata hapa hapa katika chaneli yetu ya Simulizi Mix. Asante na usisite kusubscribe.